Acha. Captain, habari yako?
Salama.
Hongereni kwa aina ya mchezo ambao umeonyesha leo hii.
Asante sana.
Tuambie dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wako?
Dakika 90 zilikuwa za kawaida, cha kwanza. Na cha pili kilichofanya tucheze vizuri, tulijiandaa uwanja wa mazoezi vizuri. Ndio kinachofanya tucheze vizuri.
Tuambie unadhani sababu hipi hasa imewafanya mpaka mmeshangilia sare? Nimeona baada ya dakika 90 benchi zima la ufundi lilinyanyuka. Kwa upande wenu ni furaha kutoa sare na Simba?
Cha kwanza Simba ni timu kubwa. Yaani ukiacha ushabiki, ukiacha ni timu kubwa. Kwa hiyo unapotoa nao sare, ina maana mmeweza kwa maintain marefari na mpaka wachezaji wao. Hiko ndio kilichofanya sisi tushangilie. Alafu cha pili kushangilia ni kawaida yetu, tupoteze, tushinde, tufungwe, sisi ni kawaida yetu.
Red card aliyoipata Valentino Nouma kama safu ya ulinzi, kuna namna iliwatoa mchezoni?
Ilitutoa mchezoni lakini baadaye tukatulia kwa sababu ilikuwa sio red card. Ilikuwa sio, alicheza mpira.
Ilikuwa si red card. Okay.
Kwa referee akataka kwa advantage tuwe nusu waweze kutushambulia. Ndio maana kipindi cha pili tulirudi sana nyuma.
Okay.
Kapteni, ni sehemu gani hasa iliwasumbua, iliwapa shida sana leo licha ya sare ambayo mmeipata?
Nadhani wao ndio walipata shida kwa sababu mechi ya kwanza tulicheza walikuwa wanatumia sana pembeni. Tumelifanyia kazi leo wamepata shida wao. Wao ndio walipata shida sio sisi.
Kuziba mianya ya pembeni.
Wao ndio walipata shida.
Captain, ninavyozungumza timu kubwa namaanisha Simba na Yanga zile za Dar es Salaam zimeshindwa kupata alama tatu dhidi yenu. Pengine ni kwamba TRA ni bora zaidi ama imeimarika zaidi kuliko timu hizi?
TRA ni bora. Timu ya serikali dada. Ni bora.
Ni ubora au timu ya serikali?
Yaani ni bora. Na timu ya serikali.
Tuondoke na lipi sasa?
TRA timu bora.
Timu bora ya tatu.
Tunaenda kuchukua nafasi ya 4 au ya 3.
Kwa maana kapteni, ukiangalia kwa namna mlivyocheza na Simba na Yanga hapa na zote mmeweza kuwa maintain. Unazungumziaje hizi mechi, labda utofauti na uzito, ugumu pia?
Na maandalizi yao kiujumla.
Maandalizi unapocheza na Simba au Yanga, maandalizi yanakuwa makubwa na inahitajika utulivu na akili. Yaani utimamu wa mwili unahitajika katika mechi hizi. Tofauti na mechi nyingine zote tunajiandaa vizuri, lakini unapocheza na Simba na Yanga lazima utulivu uwe zaidi.
Utofauti wa mechi hizi mbili ulikuwa wapi
Tofauti ya mechi ya Simba na Yanga
ambazo mmecheza hapa?
zote same same tu. Ni kujitoa kwetu na kujituma kwetu.
Sawa Captain, tunakushukuru sana. Una dedicate kwa nani hii tuzo hii?
Bana, kila la heri.
Una dedicate kwa nani?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Cha pili?
Cha pili kwa wife.
Zungumza tu kwa wife. Niliwahi kusikia msemaji wa Simba aliwahi kusema kwamba ina maana tuzo akichukua captain anasemaga na dedicate kwa wife. Maana yake wale wote waliokuja uwanjani wanamsupport wife.
Ndio.
Shukrani.